Tusaidie nisiende mbele ya ngoma. Bwana tusaidie sana. Pale
Mlima kabisa.
ni mlima. Ni Sayuni ndugu. Yerusalemu ya Bwana. Ndio hii tunaongea habari zake. Mungu ako na watoto wengi sana. Lakini sasa Mungu anatafuta watu wazima ambao watafanana na yeye. Sasa mtoto hawezi kufanana na baba. Baba hanyambaki munguo.
Amen.
Baba aliaki njaa. Anajitupa chini. Si mtoto ameshaanza kusema unalia nini?
Watoto watashangaa.
Watoto. Mimi majaribu, mimi tu majaribu, mimi ni majaribu. Mtoto mdogo. Lakini unaonaga mtu mzima hata akiwa na njaa anaona, hey, karibu Bwana kubariki ndugu. Na ndugu hapo na njaa. Anaumwa na njaa vile sawa sawa na mtoto. Lakini hakuna kiwango cha kuvumilia njaa, hata hawezi kuambia watu niko na njaa, wala hata hawezi kulia. Lakini vile mtoto anavyoumwa ndivyo na yeye anavyoumwa na njaa. Sawa sawa, njaa ile ile moja.
Amina.
Lakini wewe amefikia kiwango ni mtu mzima. Anaanza kuelewa hii njaa anayosikia, nitahitaji kitu kimoja kinaitwa chakula, nikipata tu itaisha. Lakini mtoto akifika kwa njaa anaona maisha imeisha.
Maisha.
Ni kama nikikawia, ni kama yeye hakuna. Hata kuna ndugu wengine wangali hiyo kiwango wa ndugu na wadada. Yaani kama njaa unakuta chakula hakuna, mtu anabadilika. Mtoto.
Kabisa kabisa. Ni kweli.
Lakini mtu mzima unaweza kuona mama anafika mahali anakuta hakuna chakula. Yule akiwa na njaa tena yule anaenda kukonga moto, anaenda kufanya kile, anashughulika, unadhani kama ameshifumba hapo na njaa ile mbaya. Na anashughulika ili apate nini, atafanya ile chakula kipatikane. Hana complain. Ameanza kufahamu kama mtu mzima. Anaanza kuvumilia njaa kwa muda mrefu. Majaribu yakija yanampata. Kwanza acha nikwambie, kama kuna mtu anajaribiwa sana ni mtu mzima katika Kristo. Kama watu wanateseka na njaa muda mrefu ni wale ambao ni wazima. Watoto wadogo wanasumbuaka bure, lakini wanakulaga kila saa. Kidogo alishakula nani, uji ni nini, andazi alishaguza kile.
Iko wanakula hivi.
Anakula sana. Lakini baba vile aliamuka asubuhi kwa kazi
Hakuna kitu.
na hata lia.
Hakuna chakula kitu.
Niko na majaribu mingi, mtu anakuja angalia mimi majaribu iko mingi. Mtu mzima anamwangalia anaangalia, ndio hii jaribu yako hii eti. Pole pole pole, Mungu atakusaidia. Ndugu alisema yeye anakuwa anafukuza, enda. Bwana tusaidie sana. Lakini kuna mwingine anasema hapana, oh, pole, uko na shida kubwa, Mungu atakusaidia. Mungu atakutia nguvu.
Na wote ni watu wa Mungu.
Anaanza hata mchungaji naye sema niko na shida kubwa. Hakuna mwenye anafikia mimi. Mimi niko na shida. Mungu atusaidie sana. Nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto. Nilifikiri kama hata ndugu ufikie shida gani, hakuna mwenye atafikia shida kama ya Yesu. Hayuko. Kwa hivyo hakuna mtu ako na shida kubwa kwa hii dunia. Unasema Yesu ndugu alikuwa Mungu, tena Yesu alikuwa mwanadamu. Sasa usiamini kama Mungu anaweza kupata shida. Wakati alikuwa anapata shida hakukuwa Mungu, alikuwa mwanadamu Yesu akipata shida.
Ndio maana alilala mpaka
Bwana tusaidie sana. Mungu atusaidie. Tukifika hapo fere, watu wanastahili kupakwa sana mafuta ya upendo wa Mungu mpaka tumfanane Kristo, sura yenyewe ya Kristo, alafu tunyakuliwe. Mungu atusaidie sana. Bila hivyo ndugu, hatujafikia mbali. Ilitabiriwa katika Mathayo 24:12 tulipasoma jana kwamba siku itafika ambako kwa sababu maasi yataongezeka, wengi upendo wao utapoa. Baada ya shida zitaongezeka, majaribu zitaongezeka, upendo wao watu wengi utatulia, kwa sababu ni watoto wadogo. Amen.
Mungu anisaidie, wangu sipoe na wako sipoe. Mungu atusaidie sisi sote wawili. Si ni hivyo? Isipoe. Tuangalie Paulo alikuwa anasema kuhusu nilipokuwa mtu mzima, sasa nimekuwa mtu mzima naanza kuwaza kama mtu mzima. Paulo alitaka kutuambia nini? Tuulize ndugu Branham, Paulo alitaka kusema mtu mzima anafanyaka. Tuangalie katika kanisa, wakati wa kanisa la Pergamo. Ilihubiriwa 60 mwezi wa 12 tarehe 7. Wakati la kanisa la Pergamo 60 mwezi wa 12 tarehe 7, paragraph 17 18. Jumba anasema hivi: jaribu kufanya jambo nzuri na uliweke liwe nzuri. Bwana tusaidie sana. Upendo wa wengi. Saa hizi ndugu, ni vigumu katika ujumbe kuona kanisa la ujumbe ambako watu Wakristo wa ujumbe hawasemani wao kwa wao. Ni vigumu kupata hiyo kanisa. Tukisema kanisa ni watu. Ni vigumu kukuta watu ambao wanadai wao ni wana ujumbe lakini hawasemi. Eti mimi ndugu sijawahi kusema ndugu mwingine kushuhudia mabaya yake. Ni vigumu. Na nashangaa tunangojea unyakuo wa aina gani? Ni vigumu mtu kuona madhaifu ya ndugu yake mwingine na akose kuyashuhudia. Lakini tuliona ndugu yetu Daudi katika Agano la Kale chini ya damu ya mafahali na mbuzi na kondoo, lakini alikuwa katika uwezo wa kuficha madhaifu ya Sauli na kutangaza mazuri yake. Kusema alikuwa shujaa huyo, hata kama ameshindwa alikuwa shujaa. Ni vigumu. Yaani saa hizi ili nijulikane mimi ni mhubiri wa ajabu, nataka nitafute vile mhubiri mwingine ameshindwa, nionyeshe watu vile alishindwa, alafu wanione sasa mimi ni hapana mchezo na mimi. Na tunafikiri tunatumikia Yesu Kristo. Paulo naye alifikiria hivyo. Ako kwa farasi naenda kuwa wale watu ambao wanasumbua hii dini ya Yehova ya Musa. Kumbe anapigana na Mungu mwenye anadhani anamtumikia. Bwana tusaidie sana. Kabla sijasoma hiyo Wakolosai pale kwenye tulisoma Wakolosai 3:12 14.
Kolosai 3.
12 14.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu,
Ndiyo. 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 Kwa sababu mmeshapata Roho Mtakatifu, mwanze kupanda huu ngazi katika hizi tabia zingine za Roho Mtakatifu. Ndiyo.
upole, uvumilivu,
Upole, uvumilivu,
mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake.
mkichukuliana na kusameheana. Hivi tumefika hapo. Paulo anasema akiwa hapa sasa katika upendano wa ndugu. Ameshaanza kupenda sasa, tumekuwa wateule, tuanze kuchukulia nini nini, amepanda, amefika hapo. Mtu akiwa na sababu ya kulaumu mwenzake, upendano wa ndugu. Mtu akiwa na sababu ambayo anaweza kumlaumu mwenzake, chukuliana na yeye. Ndiyo?
Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Ehe. Kama vile Mungu alivyokusamehe huyu ndugu yako, na wewe msamehe kama unadhani hakutenda vizuri kwako. Upendano wa ndugu. Ndiyo?
Zaidi ya hayo yote,
Zaidi ya upendano wa ndugu, sasa vaa upendo.
jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Huyu sasa ni Yesu mwenyewe. Kifungo cha ukamilifu. Mungu atusaidie. Soma pale sasa ndugu. Jaribu.
Jaribu kufanya jambo zuri na uliweke tu likiwa nzuri, usiwe.
Ndio. Yaani ukiona ndugu, jaribu tu kuangalia ni nini kizuri utashuhudia kwa ajili ya yule ndugu.
Nikimwangalia ndugu Ruben, nijaribu kuangalia ni kipi kizuri naweza kutoa katika maisha yake. Na yale ambayo nadhani ni mapungufu kwake, niyaweke kando. Nijaribu tu kuweka nizoete ndugu akikuja na kuwa mchangamfu, najua niseme tu mazuri kumuhusu. Na hiyo si kwa faida eti ndugu nataka eti tuwe na marafiki ili nifike mbinguni, ninatakiwa nifanye vile. Hakuna haja nione sasa mimi, yani hiyo ndio njia ya kwenda mbinguni. Nikitaka kwenda mbinguni ni lazima. Yesu alisema ili muwe wana wa baba yenu, lazima.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio. Jaribu tu kuliweka kuwa nzuri. Jaribu kuchukua maisha ya ndugu yaweke tu mazuri kama Daudi alivyofanya. Ni mwepesi kushinda tai. Sauli alikuwa hodari kushinda simba. Alitaka kuliweka mzuri na akamwambia msitangaze enyi binti za Yuda. Msihubiri madhaifu ya huyu ndugu. Wafilisti watatushimanga. Madhehebu watatushimanga. Upendo mkamilifu. Liweke liwe nzuri. Ndio.
Usiwe na kijicho wala usuda, usiruhusu chuki yoyote.
Usiwe na kichicho. Ndio. Ndio.
Haijalishi mtu huyo ni mbaya namna gani
Hata kama huyu mtu ni mubaya kiwango gani. Ndio.
na jinsi wanavyokusema vibaya,
Sasa huyu mtu vile anavyokusema vibaya.
kamwe usiwawazie mabaya moyoni mwako,
Sasa huyu mwenye anaambiwa hapa ndio yule Paulo alituambia nilipokuwa mtu mzima sasa naanza kuwaza kama mtu mzima. Ndio huyu Paulo anasema hapa. Anasema nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Ndio kwenye Paulo alikuwa anajaribu kutusaidia. Nilipokuwa mtu mzima nimebadilisha mambo ya kitoto. Eti hata huyu mtu anakusema vibaya namna gani, kamwe usimuwazie vibaya. Ndio.
maana papo hapo Ibilisi ataketi humo ndani,
Wewe ukimuwazia vibaya kwa sababu alikusema vibaya, automatically shetani anakuja na anakaa ndani ya moyo wako. Ndio.
achochee kitu fulani papo hapo.
Alafu ndo aanze kuambia, unaona vile alifanya hivi, unaona siku ile nyingine hivi, unaona sasa, unaona, aanze kuchochea mambo pale ndani. Ndio.
Yadumishe tu yamefunikwa kwa upendo wa kiungu,
Yafunike na upendo wa kiungu, maungamo.
maungamo na kusahihisha mambo,
Kama kuna kitu hakikwenda vizuri, enda kwa ndugu sana, ndugu hapa asikubarikiwa. Musaishe na muendelee mbele. Tunahubiri watu ambao wako tayari kwenda mbinguni. Mwacha hii misimamo misimamo na kurukaruka tuko nayo. Hii ni zaidi ya kuruka, mafrere. Hii ni habari ya kwenda mbinguni.
Amina.
Ndiyo. Tutaliona hapo baadaye. Hata hili ni zaidi ya kusema ndugu mimi najua sana. Najua mambo mengi, ni zaidi ya hili. Tutalishalisoma na tutalifafanua baadaye. Nijapokuwa na maarifa ya kujua siri zote na nijue ujumbe wote wenye Branham alihubiri na wenye watumishi wote wanahubiri, kama sina upendo bure.
Amen.
Ndiyo.
na kuwatendea mema hao wanaokutendea maovu.
Mtu anayekutendea kiovu mfanyie mema.
Kama ukiwatendea mema tu hao wanaokutendea mema, mbona Yesu alisema si watoza ushuru hufanya vivyo hivyo? Mnaona, wenye dhambi, mtu yeyote anaweza kuwatendea mema wanaomtendea mema, bali uwe mwema kwa wale wasiokutendea mema.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Watendee jambo wasiokutendea chochote.
Ndiyo.
Sema neno nzuri kwa yule mtu ambaye angesema mabaya dhidi yako, na hivyo utaondoa chuki yote moyoni mwako.
Ndiyo. Ili kuondoa chuki ndani ya moyo wako, hiyo ni exercise. Mtu akikusema kibaya, wewe anza kumsema mazuri. Ukisikia fulani alikuwa anasema hivi juu yako, wewe badala yake ongea kizuri chake. Eti hiyo ndio njia ya kuondoa uchungu ndani ya moyo wako. Formula hiyo.
Wenye anaambiwa ni watu wazima.
Amen.
Ukisikia ndugu fulani alikusema hivi, ukipokea hiyo pale pale rudisha, huyu ndugu ni ndugu mzuri nampenda. Kwanza anakuwa ndugu yangu ananiombeaka. Sema kitu kizuri pale na ile chuki ambayo inataka kuingia inatoka. Ndio?
Moyoni mwako nawe daima utapendana na kila mtu basi.
Ukiishi hayo maisha, mtu akikusemea kibaya unasema kizuri, hakuna mtu mwenye hautapendaka. Hakuna mtu mwenye hautapendaka mwi maisha. Lakini Paulo anasema hawa ni watu wazima. Watoto hawawezi hilo. Watoto ni wabinafsi. Watoto wana chuki, watoto wana yangu yangu yangu. Bwana tusaidie sana. Mimi alinisema yeye na mimi haki. Ndiyo?
Maadamu unakaa katika upendo wake.
Amen. Sasa
Sasa mnasema vema walifanya. Sisi si hakimu, Mungu ndiye hakimu.
Amen.
Nawe hutapenda maskini jamaa huyo atupwe, sivyo?
Je, unataka huyo kwa sababu alifanya, unataka alifanyaga hivi, alifanyaga hivi, aliiba, alikunywa pombe.
Hasha.
Je, unataka Mungu ampeleke kuzimu?
Hasha.
Ama unataka aende kuzimu? Kama hutaki hivyo, unataka nini sasa? Mungu amfanye nini?
Rehema.
Ndugu, mimi sipendaki dhambi. Mimi ni adui wa dhambi.
Ndio.
Ndugu sipe. Sasa ndugu anasema, ndugu unisamehe, nimetubu. Hey, bora umetubu. Sasa hivi umefanya nini hapo hapo katika? Ama utakuta sisi wengi ni wakina Yona ambao unahubiri ujumbe na unataka baada ya ujumbe watu wahukumiwe. Unaambia mtubu miaka 40, msipotubu Mungu atashusha moto. Na watu wakasikia ujumbe na wakaanza kutubu, wakalia na wakaacha dhambi. Siku tatu wanafunga. Yona akasema hapana, haiwezekani, mbona moto haujashuka? Moto ulipaswa kuwa umeshashuka kwa huu muda. Wahubiri wenye hawana upendo. Nyinyi mnajua Mungu ni nani? Tunajua Mungu ni nani. Yona ana complain pale, Mungu akamtolea kanani kajani kakajaa pale kakaenea pale.
Sana.
Sema, afadhali kulikuwa na joto mingi, nimepata kama Mungu wa ajabu kai. Tena Mungu akaruhusu kakidudu kakauma ile nani yote kanyauka fya. Akaanza kulia kajani kangu, kajani kangu. Sema wewe ulikaumba kajani wewe. Sasa unakililia kajani ambako hata haujui kalitoka wapi. Sasa mimi Mungu wanadamu mimi nimewaumba. Hata kama ni hao wakafiri Waislamu, watu wanainawi, bado ni wanadamu wangu.
Ndio. Amen. Ndio.
Hata kama ni Wasiria, mimi nimewaumba. Hiyo ndio kiwango Mungu wako na upendo friend.
Shaba.
Hawa ni Walshababe hawa, lakini mimi Mungu ndio walikuwa watu wa Syria.
Ndio. Amen.
Walikuwa Alshababe kwa Israeli.
Ndio.
Lakini Mungu anasema ni watu wangu, wako roho yangu.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Huyo ndiye Mungu. Ndio.
Haijalishi wao ni kina nani.
Hata kama ni akina nani, Al-Shabaab, M23.
Ndio. Ndio.
Wandugu watapiga amina. M23 inasumbua watu kule Kongo.
Sana.
Ama RDF.
Ndio.
Haijalishi ni nani.
Ndio.
Mungu anataka tuwapende. Sasa ukifika mwisho kiwango utaanza kuogopa kuangalia ma information. Angalia ndugu, unaona sasa baba imai. Walipiga gari mbili. Hakuna ndugu. Gari mbili hivi walikuja hivi meno nje hivi.
Ndio.
Pana mchezo ndugu, naona watu. Hiyo ni nini? Hakuna, hatujafika kwenye Mungu anataka. Wakina Yona. Wale watu kwanza walikufa wakiuana kule, na yule wamekufa wakiuana wanaenda wapi? Mkristo anafurahia watu waliopotea. Oh, Mungu atupende. Watu walipotea, wengine walikuwa na baka wanawake.
Ndio.
Ameuawa akiwa anabaka mtu. Anaenda wapi? Wewe unafurahia eti waliwaua. Pana mchezo na watoto ya Kongo. Pana mchezo na watoto ya Uganda. Burundi hapana mchezo ndugu. Watu wa mwili.
Mwili kabisa kweli.
Nilipokuwa mtoto mdogo niliwaza kama mtoto mdogo. Nilitenda kama mtoto mdogo. Niliona kama mtoto mdogo. Ndio maana nashauri wa ndugu, hizi ma channels za huku kwetu za mavita vita si vizuri kuzifuata. Sio kuwa eti ndio nimekuwa mwananchi, hapana. Itakuongezea chuki. Hauwezi kuiogopa, hautaepa. Hautaepa chuki ndugu. Unaona mtu anakuja amepeleka gari imejaa dhahabu na wewe unateseka hapa mkambi mwinchi yako, utakosaje kuchukia huyo mtu? Na hiyo dhahabu ni ya nchi yenu, uko hapa mkambi, huyu mtu amekufukuza uko hapa. Unapanga laini kwa address ya kilo 2. Na huku watu wanapeleka magari ya madhahabu. Ndani ya moyo wako utasikia tu uko na amani. Na unangojea Yesu akuje uende mbinguni. Tuachane na hizo vitu frere. Achana na hizo vitu. Wengine watapiga amina. Achana na hizo vitu. Achana na hizo vitu. Vitachochea chuki. Kwa sababu wewe ni mwananchi, wewe ni mzalendo. Vitakuumiza, utakwazika, utaumia watu ambao Kristo alikufa kwa ajili yao. Branham amesema haijalishi wao ni akina nani. Yes. Msinge?
Msingetaka hilo.
Ndio.
Kwa hiyo jaribu kuwa wakarimu kwao,
Ndio.
nao upendo huficha dhambi nyingi.
Kama Al-Shabaab anakuja mbio ama M23 ana mai anamfuata mbio ile, anakuja anaingia nyumba yako. Ana vita, wananifuata, wanataka kuniua. Utafanya nini? Wewe ni mwaminio. Na ulisikia kwamba walichoma moto hapa wa ndugu zako hapa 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 nyuma. Na wale watu hata shangazi yako alikufaga muda. Utafanya nini? Huyu huyu hapa. Na ile neema kwa siwezi kuuana, ili sionekane nimeuana. Sasa anapokusema nashangaa kama Roho Mtakatifu ndani yako atakuwa anarizika, wanamchoma mtu kisu mu macho yako hivi, na Roho Mtakatifu anarizika mule ndani kwako. Tunahubiri ujumbe wa kilele. Amen. Yes, upendo hufunika wingi wa dhambi.
Ndio.
Ndiyo.
Naam Bwana. Upendo mzuri tu jinsi hiyo wa Kristo, upendo wa kiungu.
Upendo Yes. Yes. Upendo wa kiungu hufunika wingi wa dhambi. Tupige mbio tufikie hapo haraka. Branham anasema milango inaenda kufungwa. Hivi karibuni itafungwa. Tupige mbio tufike hapo. Tuangalie katika It's the Rising of the Sun. Ni kuchomoza kwa jua. Ilihubiriwa 65 mwezi wa 4 tarehe 18. Ni kuchomoza kwa jua, paragrafu ya 263 266. Jumba anasema, ndugu nisomee kama umefika pale.
263. Tumechoshwa na upuuzi kama huo.
Tumechoshwa na upuuzi kama huu.
Rudini.
Rudini.
Ninyi ni tai.
Ninyi ni tai.
Rudini kwenye neno la Mungu.
Murudi kuneno, nyinyi ni tai. Nyinyi wakomavu ni watu wa angani. Sisi ni tai, Mungu tuna kipindi cha tai. Nguvu zetu ni mwenye uhai wa tai. Rudini kwa upendo.
Rudini. Ndio.
Rudini kwenye neno la Mungu, iweni washupavu, hakuna kinachoweza kuwaudhi.
Yes. Wenu washupavu. Hakuna kinachoweza kuwauzi.
Kwa hiyo ninyi ni huru,
Bali nisema hakuna hata wakuseme. Mungu alituambia kuna askari anayekulinda, halali wala hasinzii. Hakuna kitakachokuuzi, kuwa tu shupavu. Ujae na upendo. Aliniambia kwamba hata nitaona. Sasa na mimi nitaangalia. Ndugu, yeye alisema utaona. Yeye ni nani? Tuliambiwa mwanadamu ni nani hapa na ndugu mtumishi? Sasa unajali hai huyu mtu aje? Hii pumzi ikienda na inaisha. Si tunaita maiti. Huyu mtu anakusumbua. Si ni pumzi tu. Rudini. Ndio.
iweni washupavu, hakuna kinachoweza kuwaudhi.
Iweni washupavu. Hakuna kinachoweza kuwahusi.
Kwa hiyo ninyi ni huru na kashfa yote ya mwanadamu.
Oh, Mungu anisaidie. Tusimame pale kidogo. Mimi sitaki kwenda haraka ndugu, haswa katika hili somo. Nyinyi ni huru, hakuna kitu kinaweza kuwahusu. Hakuna. Unaona yule dada? Yule dada ni mchawi, anakuaga mchawi. Bwana niambie mimi ni mchawi, mtu anakuja sura inavimba. Ndugu, uwe tai, rudi toka mwanzo hadi. Hakuna kitu kinaweza kukuuzi. Hakuna kitu kinaweza kukuuzi. Kashifa yote ya mwanadamu haina haki ya kukugusa. Uko juu kule katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Maneno ya wanadamu yote ni kuku hapa chini, wewe ni tai juu kule. Kama umefika katika hichi kiwango cha kuwa mtu mzima katika Kristo. Ndio. Hata mtu
Hata mtu yeyote aseme nini juu yenu, jambo hilo huleta tu upendo mwingi zaidi. Amina.
Oh, Mungu anisaidie. Mbona hakuna amina kwa hili jambo? Bwana tusaidie sana. Je, kuna mteule anisaidie amina kubwa hapa? Hata mtu akuseme nini, hilo jambo tu linaenda kuongeza tena upendo unaongezeka tu zaidi.
Upendo mwingi zaidi.
Oh, furaha ni mafuta ya kunyakuliwa. Hata mtu yoyote akuseme nini, yale maneno yake yatakapokukujia inakuja tu kusababisha kuongeza mapenzi kwake. Ni zaidi ya mwanadamu wa kawaida, ni zaidi ya teolojia, ni zaidi ya maombi, ni Roho wa Mungu ndani ya mtu, ni ukomavu, ni zaidi ya kujiita mwana ujumbe, ni zaidi ya kukaa kwa hizi mafundisho, sisi tumenyakuliwa hatujanyakuliwa, hii nini, ni zaidi ya hilo. Ni Kristo anaishi ndani ya mtu. Sijali mtu atakusema nini, hakuna neno utakalolisemwa kama Yesu alilowahi kuambiwa. Yesu alimwambia ni Beelzebuli, ili hali ni baba wa utukufu. Akasema, Baba wasamehe, hawajui wanasema nini. Hautawahi kutukanwa kama Yesu. Beelzebuli.